Ya Montpellier imefika hapa na kitakwenda kucheza katika mchezo ya Kambi ya Under 20, michuano hiyo ambayo timu mbalimbali za Afrika Mashariki zitakuwepo. Ally Kamwe, kwanza ujio huu unaashiria nini katika soka letu?
Yes, nafikiri ni ujio mkubwa sana. Hii ni mara ya kwanza kabisa katika historia ya mpira wetu na Afrika kwa ujumla. Ukijaribu kuangalia kwa Afrika, hakujawahi kutokea mashindano makubwa ya kimataifa kwa ngazi ya vijana kama ambayo haya yanafanyika hapa Tanzania, akiwa yameandaliwa na Kambi ya Sports Management. Hawa ni Montpellier ambao ni mabingwa wa Ulaya kutokea Ufaransa, miongoni mwa timu ambayo ina msingi mzuri wa soka la vijana kwa maana ya barani Ulaya, lakini pia kwa dunia kwa ujumla, kwa sababu moja katika wachezaji ambao wametoka katika kikosi hichi na wakafanya makubwa duniani ni Laurent Blanc ambaye alishaikuwa nahodha wa timu ya taifa ya Ufaransa, lakini pia ameshacheza Manchester United na ametwaa pia mataji akiwa na timu ya taifa ya Ufaransa. Kwa hiyo hii ni kikosi ambacho kina msingi mzuri na kina njia nzuri ya kusaidia vijana kutoka chini kwenda juu. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba tumeleta fursa karibu na wachezaji wa Kitanzania kuweza kufikia malengo yao. Ingekuwa ni jambo gumu kumchukua mmoja mmoja mwenye uwezo kumpeleka nje, lakini leo hii wamekuja Montpellier, wamekuja na kikosi chao, lakini pia wamekuja na benchi lao la ufundi lote, lakini pia wamekuja na watu wao wa recruitment kwa maana ya talent, kugundua vipaji kutokea chini. Nasema ni timu yao ya scouting. Kwa hiyo hii itasaidia vijana wetu ambao wamepata nafasi ya kucheza mechi kwenye mashindano haya kuonekana kirahisi na pengine milango ikafunguka kwa upande wao na kuweza kufika mbali kwenye mpira.
Ukiachana na hili pia katika ligi kuu Tanzania bara tumeona timu ziko pre-season, Simba tayari iko kule Misri. Muonaje usajili wa Simba? Tukianza na Simba lakini pia utazungumzia wa Yanga.
Yeah. Nafikiri kila timu inasajili vizuri na inasajili kulingana na madhaifu ambayo walikuwa nayo msimu uliopita. Nilikuwa nasubiri kwa hamu kusikia Simba watafanyaje kwenye idara ya center back kwa sababu nifikiri palikuwa pana changamoto msimu uliopita, na nasikia taarifa zinasema Mohamed Ouattara amekaribia kukamilisha deal kujiunga na Simba. Yes, ni one of the best defenders ambaye anaweza kuja ku add value kwenye kikosi cha Simba, aka add pia quality. Kwenye midfielders wameshamalizana na Victor Akpan, usajili mzuri, lakini naona sana sana Simba wamejikita kwenye kutafuta magoli, kitu ambacho walikuwa ndio strength yao kwenye misimu iliyopita ambao walikuwa wana dominate mpira wa Tanzania na kufanya vizuri nje, kwa maana ya ule offensive line kule mbele. Wamesajili watu wazuri sana. Okra ametua, Moses Phiri ametua, ni aina fulani wachezaji ambao wanakwenda kuongeza ubora, wanakwenda pia kuongeza value ya Simba hasa kwenye eneo lile la juu pale. Kwa hiyo nafikiri ni usajili mzuri sana Simba ameufanya. Kwa Yanga, yes, na wao wamekwenda kutibu sehemu ambapo pana shida kwenye timu yao. Fullback ya kushoto imewasumbua kwa muda kidogo, lakini nafikiri kuja kwa Joyce Lomalisa hatujui itakuwaje kwa maana ya kama ataweza kuadapt mazingira ya hapa, lakini ni moja ya fullback wazuri. Katikati ya kiwanja Yanga walikuwa wanaumiza kichwa wakati fulani hapa timu inacheza hivi, Fair ikosekana atachukua nafasi ya Faisal. Yule pale amekuja Aziz Ki. Yanga walikuwa wanaumiza kichwa pia Yannick Bangala ikitokea siku akaumia, anazungumza most valuable player kwenye ligi yetu msimu uliopita. Akitokea ameumia Yanga ingeweza kucheza vipi? Yule pale Gael Bigirimana amekuja. Kwa hiyo unaweza kuona Yanga wamejiboresha kwenye maeneo ambayo walikuwa na mahitaji nayo. Hata kwenye maeneo ya wings ambako amekuja Bernard Morrison, ni maeneo ambayo Yanga pia walikuwa wanatafuta mtu wa kutokea upande ule kuja kuagea matokeo. Kwa hiyo nafikiri kila timu inasajili vizuri kulingana na udhaifu ambao waliuona kwenye timu zao msimu uliopita.
Yanga kuweka kambi Avic, umeona ilikuwa ni sahihi kwao kwa kipindi hicho ambacho wamekizungumzia?
Ya, nafikiri kuna kitu lazima kiwekwe sawa kwanza. Tunapozungumza pre-season ni kitu gani? Na ishi nafikiri sisi waandishi tungefanya jitihada kubwa kuwapa elimu wa Tanzania ambao wanapenda mpira, yes, kuelewa maana ya pre-season, kwa nini timu zinafanya pre-season, na pre-season ili itwe pre-season vitu gani vinatakiwa vizingatiwe. Yanga wamekaa Avic, si kwamba hawatapata pre-season nzuri. Kitu cha kwanza ambacho pengine mashabiki na wapenzi wa soka wangekipigia kelele ni muda mdogo ambao timu inazipata kwenda kwenye pre-season. Timu zote ukiangalia zinapata wiki tatu, yani maximum wiki tatu kabisa ndio itapata kwa ajili ya pre-season. Hiki ni kipindi kidogo kwa timu kujiandaa kwenda kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kelele kubwa itakiwa ianzie kwanza kwenye time. Lakini bahati mbaya watu wameanzia kelele kwenye maeneo ambako timu inakwenda. Kukaa Yanga Avic hakutawafanya wao washindwe Kupata maandalizi mazuri. Sababu pre-season cha kwanza unamchukua mchezaji kutoka kwenye off season unakuja kumwandaa kuelekea kwenye msimu. Ndio maana inaitwa pre-season. Kwa hiyo akitoka off season, cha kwanza ambacho wataalamu wanaamini kitakuwa kina athari ni fitness level ya mchezaji, utimamu wa kimwili. Hapo utamwandaa vizuri kwenye pre-season. Haijalishi unamwandaa wapi. Utamwandaa fitness yake vizuri, utamtafutia mechi za kirafiki, atakuwa amejiandaa vizuri tactically na fitness kuelekea kwenye msimu ujao. Faida pekee ambayo Simba wataipata, Yanga wataikosa kubakia Avic ni hizi friendly game ambazo Simba anacheza kule Misri.